Na mtazamaji, siku ya leo kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuandamana na kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na mkuu wa chama cha NARC Bi Martha Karua, ila kuna tukio ambalo limeweza kutokea ambalo limeweza kushangaza idadi kubwa ya Wakenya. Hii ni kutokana na wakiwa katika harakati ya kupinga financial bill ya mwaka 2023 chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, siku ya leo katika ziara hiyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mrengo wake wa Azimio la Umoja katika eneo la Ruiru, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kulazimika kusimamisha hotuba yake kipindi ambapo idadi kubwa ya wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja waliweza kumwomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kumhusisha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika maandamano yake anayoyapanga ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2023. Na kwa kweli kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kukubaliana na umati uliokuwa ukidai ya kwamba gharama ya juu ya maisha imeweza kuzidi hasa chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ikilinganishwa na serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ni sawa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kumhusisha Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika harakati za kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2023? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.